Ni katika kigango cha Mtakatifu Patriki, Kanisa Katoliki la Makangale. Kanisa hili limejengwa zaidi ya miaka 50 iliyopita na kufanyiwa ukarabati mkubwa miaka 4 iliyopita. Shughuli za ibada tangu wakati huo zinaendelea vyema. Hii ni kutokana na hali ya usalama iliyopo hapa nchini. Hata hivyo, kwa mshangao na mshtuko mkubwa, Mei Mosi mwaka 2023, kijana Hamadi Hamisi Shame maarufu Bweni kafika kwenye kanisa hilo na kuanza kuvunja madirisha huku akiwatishia maisha waumini waliokuwepo katika eneo hilo. Tukio hilo limesababisha kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kaskazini Pemba ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo, Mheshimiwa Salama Mbaruku Khatibu, kufika eneo la tukio na kutoa pole.
Wapa pole kwa niaba ya waumini wote kwa hili ambalo limetokea. Tukio hili ninasema kwamba ni la kiimani, na imani ipo kwenye nafsi. Imani iko kwenye nafsi. Kwa hiyo hili ambalo limefanyika, niwaambie litakuwa funzo kwa wengine wowote ambao walitarajia pengine wafanye kama hivi. Hili litakuwa funzo. Niwaambie kwamba tutachukua hatua. Na nashukuru kwamba kamati yangu imesimamia hili, lakini na afande RPC ameshaeleza bayana kwamba huyu mtu alishashikiliwa na yuko kituo cha polisi Konde. Kwa hiyo kwenye hili niseme kwamba kwa upande wetu wa mkoa wa Kaskazini Pemba ni mara ya kwanza. Mimi nilishafika hapa miaka 5 kabla nikiwa DC wilaya Micheweni, lakini sasa hivi natimiza miaka yangu 3 kwa mwaka huu 2023, halijawahi kutokea hili swala. Lakini na hili ambacho kimetokea, niwaambie waumini muwe na subra kubwa sana.
Jeshi la polisi nalo limewataka wananchi kuwa watulivu wakati kipindi hiki linaendelea na upelelezi wa tukio hilo.
Mtu kwanza tushukuru amekamatwa, hilo ndo jambo la msingi sana. Kwa hivyo kwanza mimi natoa pole kwa wote ambao walihusika na nyumba hii ya ibada, kwa sababu binadamu bila ibada mbele ya Mungu inakuwa ni mtihani kidogo. Kama ni chombo cha sheria tutapeleleza, kwa vile tunaye jalala itakwenda kwa mkurugenzi wa mashtaka na ushahidi upo, na hiyo itakuwa ni kipindi kifupi sana, tutampeleka mahakamani akajibu shtaka lake.
Kuvunjwa kwa madirisha ya kanisa hili ikawa ni majonzi makubwa kwa waumini kama ambavyo wanaeleza.
Muda mfupi shehe akafika hapa, alipofika hapa akaondoka, akamfuatilia yule mtu nani mtu mwenyewe. Mie nikabakia hapa na wakina mama wachache. Baadaye akanipigia simu nani yeye mwenyewe sheha kwa jitayarisha yuaja huko. Basi walikuwepo na watoto hapa, nikawaambia ondokeni, wakaondoka. Mie nikawepo hapa, akatokea hapa mbio anakuja na panga lake akimtaja Mwalimu Mage, naja hukumaliza sasa hivi. Nalimaliza kanisa alafu nije nikumalize na wewe.
Kwanza mimi nilipata taarifa tu kama kanisani kumebomolewa, nikachukua hatua kuja mpaka hapa kanisani. Nikaja nikaangalia kulivyobomolewa, nikaangalia huko nyuma, nikazunguka, kweli vimevunjwa vioo na ukuta umebomolewa hivi. Sasa kidogo akaja na muumini mwenzangu, akaja akaangalia hapa, tukampigia katekista ambaye alikuwa ameenda kwa sheha. Lakini yule muumini mwenzangu baadaye akatoka akaondoka. Baadaye akanipigia simu akasema kama yule aliyebomoa hapo amesema anaenda kwa mchungaji, anaenda kubomoa kanisa jingine kwa mchungaji. Sasa mimi sikuwa na simu, ikabidi simu yangu ambayo na namba ya mchungaji nitoke niende nyumbani, nikachukua simu nikampigia mchungaji, nikamwambia mchungaji, lililotokea huku kanisani kwetu kumebomolewa, lakini huyo mbomoaji anasema anakuja na huko kwenu. Kwa hiyo nakupa taarifa ili uwe na taarifa kabisa. Akasema haya, nashukuru. Nikarudi tena nikaja zangu hapa kanisani kukaa. Tukakaa hapa kidogo, yule mtu anakuja mara ya pili. Sheha akapiga simu kama huyo mtu anakuja kwa mara ya pili. Akakatishia hizi hapa njia, akaja. Alipokuja akasema najamalizia, anakuja kubomoa yote ya madirisha, amevunja vioo. Sasa sisi kuna vile tukaanza kulia tu, madirisha yote yashabomolewa.
Hili ni tukio la kwanza kutokea kwa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa mtu kuhusika na hujuma katika nyumba za ibada.
Kwa kweli tukio kama hili kutokea kwa hapa halijawahi kutokea, ndio mara yake ya mwanzo.
Nimefarijika sana kwa namna ambavyo umejitokeza na pia jinsi ambavyo wakuu wa ulinzi na usalama hawa kwa kazi zao, najua mna kazi nyingi za kimkoa, Lakini mmeweza kufika katika tukio hili na wote kwa pamoja mmeingia hapa, mnakaa kutufariji sisi. Mimi niwashukuru sana wote kwa pamoja. Kitendo hichi mlichokionyesha basi kiwe ni alama kwamba hata hili lililotokea litashughulikiwa vyema. Kuwaona kwetu sisi ninyi kumetupa amani na kumetupa faraja, lakini na jinsi tutakavyoshughulikiwa tutasema kweli jinsi ambavyo walivyokuja ndivyo lilivyoshughulikiwa. Kwa hiyo cha kwanza kwa kweli mimi nikupongeze sana, umekuwa bega kwa bega na sisi, hujadharau mawasiliano yetu, umetuchukulia kama wananchi wa katikati ndani ya wananchi, na tuko kwenye sehemu ya mkoa wako, na wewe umetuchukulia kwa umaana mkubwa sana, ndio maana umeweza kufika pamoja na kikosi cha ulinzi na usalama. Mimi niseme asanteni sana, tunawashukuru sana, na Mungu akipenda tuendelee na moyo huo huo, maana naamini hata wenzangu wameingiwa na moyo mkubwa sana baada ya kukuona wewe mwenyewe pamoja na kikosi chako cha ulinzi na usalama mko hapa katikati yetu mkilipa suluhu jambo hili.